Shule ya sekondari ya wavulana Sullivan Provost iliyoko Kibaha kwa Matias wamefungua dirisha la usajili kwa wanafunzi watakaojiunga kidato cha kwanza mwaka 2025. Wakati mwingine tena, karibu kwenye exclusive interview. Leo niko na Dosa kama kawaida. Tumekuwa tukipiga story nyingi sana kwenye bustani yetu pale Posta, lakini pia tukutana station. Lakini leo Jumapili tuko zetu mtaani, tuna discuss michezo ile ambayo imeshachezwa, lakini michezo ambayo itaenda kufuata Ligi Kuu Tanzania Bara ikiwa imesimama kupisha ratiba ya timu za taifa kufuzu AFCON. Dosa, shwari kabisa.
Safi, niambie.
Mimi niko poa, naona leo uko kwenye vazi la kanzu ikiwa ni weekend.
Vazi letu hili sisi waumini wa Kiislamu mara nyingi tunalitumia sana hili kwa namna moja ama nyingine. Ndio.
Bwana Dosa, tumefuatilia michezo ya Ligi Kuu Tanzania Bara ambayo imetamatika. Young Africans alicheza na Pamba, lakini pia Simba Sports Club dhidi ya Coastal Union. Nina imani ulifuatilia vizuri sana michezo hii bwana.
Kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu, michezo yote nilipata nafasi ya kuiangalia vizuri, michezo yote nilipata nafasi ya kuifuatilia vizuri kabisa. Tunawapongeza klabu zilizoshinda michezo hii miwili, nikimaanisha Yanga ameshinda, Simba amepata suluhu na wengine walioshinda pia tunawapongeza, na waliopata suluhu pia tunawapongeza kwa namna moja ama nyingine.
Tuanze mchezo wa Young Africans dhidi ya Pamba, mchezo ambao Young Africans umekuwa tofauti na michezo mingine, amepata goli ambazo ni nyingi. Huko nyuma tuliona magoli ambayo amepata, lakini tofauti na mchezo huu. Unadhani Young Africans wapi ambapo wamefanikiwa zaidi kwenye mchezo huu?
Kwanza niwapongeze kwa kushinda mchezo huo, mchezo muhimu, mchezo ambao ulikuwa una pressure sana. Ni mchezo ambayo miongoni mwa michezo ambayo imetupa taswira kuelekea mchezo wa dabi dhidi ya Simba Sport Club, lakini pia ni michezo ambayo imekwenda kufufua matumaini yetu, kwa sababu michezo miwili mitatu iliyomalizika nyuma tulikuwa tunashinda goli 1-1. Kwa hiyo mashabiki na wanachama wengi wa klabu, wadau wa mpira mbalimbali walikuwa wanabeza uwezo wa Yanga, walikuwa wanabeza ushindi wa klabu ya Yanga, lakini juzi performance nzuri kwa klabu ya Yanga, performance nzuri kwa Stephane Aziz Ki, performance nzuri kwa Abubakar Salum Sure Boy na wengineo umekwenda kutupelekea sisi kushinda goli 4-1. Na hii goli 4-1, niwaambie ndugu zangu wa J&R Mtita, goli 4 hizi zimefufua matumaini yetu makubwa sana kuelekea mchezo wa Simba wetu dhidi ya Simba Sport Club. Naamini kwa spirit ambayo tumeipata mchezo wa juzi, tunakwenda kushinda dhidi ya Simba Sport Club tarehe 19 mwezi wa 10 panapo majaliwa Mwenyezi Mungu.
Spirit ipi Dosa? Umecheza na timu ambayo daraja lake tofauti na mchezo ambao unaofuata Young Africans.
Kila timu zilizokuwa inacheza kwenye ligi ya Premier ni viwango sawa, lakini tunatofautiana kwenye budget, tunatofautiana na nini na aina ya wachezaji ambao tunamiliki, lakini all on all lazima tukubali uwezo wa Pamba, lazima tuheshimu uwezo wa Pamba na lazima tukubali uwezo wa timu zote ambazo zinashiriki ligi kuu NBC. Sisi wana Yanga tulikuwa tunapiga kelele sana, kwa nini tunashinda goli moja? Kwa nini performance inakuwa hivi? Lakini mchezo wa juzi dhidi ya Pamba FC umekwenda kutupa matokeo ambayo sisi tumezoea. Nyinyi J&R Mtita ni mashahidi. Msimu uliopita klabu ya Yanga chini ya Miguel Gamondi ndio klabu pekee iliyokuwa inashinda goli 5 kuendelea. Tumeshinda zaidi ya mechi 9 ambao tulikuwa tunathubutu wa kufanyaje wa kushinda goli 5. Moja goli ambayo tunazikumbuka kushinda goli 5 ni mechi yetu dhidi ya Mtani. Ni mechi ambayo tuliwafunga Simba mabao 5 na ni mechi ambayo imetupa heshima kwenye bara la Afrika na ni mechi ambayo imetupa credit kubwa kwenye nchi ya Tanzania. Ndio maana nikasema kila timu inayocheza kwenye ligi NBC viwango vinakuwa ni sawa, isipokuwa tunatofautiana bajeti, isipokuwa tunatofautiana nini uwekezaji kwenye timu, tunatofautiana na muda ambao tulikuwepo. Lakini yote kwa yote lazima tuheshimu Pamba, lazima tuheshimu na wachezaji timu nyingine zote, kwa sababu wao wanatumia wachezaji 11 na sisi tunatumia wachezaji 11. Niwaambie J&R Mtita, goli 4 zimeanza, mchezo unaofuata tunakwenda kutoa dozi tulioizoea goli 5.
Sawa sawa. Tuangalie performance ya wachezaji, mchezaji mmoja mmoja. Wameanza kuzungumziwa baadhi ya wachezaji wakionekana kama performance yao msimu huu iko tofauti sana. Tukimzungumzia Peodoh Zouzoua Pacome imekuwa tofauti na msimu uliopita. Tukiona baadhi ya wachezaji ikiwa msimu huu pia wanafanya vizuri tofauti na msimu uliokwisha. Unadhani nini ambacho kinaonekana ndani ya Young Africa?
Binafsi kwanza lazima tukubali maoni yao, tuheshimu maoni yao, lakini football always huwa mimi nasema ni mchezo wa maoni, ni mchezo wa wazi. Kuna watu wameona Pacome Zouzoua hakucheza kiwango ambacho kimefanyaje tumekitarajia. Kuna watu juzi wamemwona Stephane Aziz Ki angalau wameonyesha uwezo wa msimu uliopita. Tuheshimu mawazo yao. Tuheshimu mawazo yao, lakini kiukweli timu yetu michezo ya nyuma ilikuwa inacheza kwenye kiwango ambacho wengi wao wakiridhishwi. Performance ya juzi tulioicheza ni tofauti na michezo mingine tuliofanyaje, na ndio maana imetupelekea sisi kushinda goli 4. Tuliwahi kuwa tunapiga kelele Kwa nini timu kama Yanga, kwa nini wachezaji wakubwa ambao wanatumikiwa kwenye klabu ya Yanga wanashinda goli moja dhidi ya timu ambayo 70% inamiliki local player? Mfano KMC tulofunga goli moja, Ken Gold tulofunga goli moja. Hawa wote hawawezi wakawa sawa baina ya Yanga na klabu hii. Kwa uwekezaji, kwa performance, kwa kila kitu. Kwa nini tunashinda goli moja? Tumepaza sauti, Mwalimu Gamondi ametusikia, wachezaji wametusikia, mwisho wa siku tumeshinda kushinda goli ngapi? Goli 4. Na hii goli 4, haya ndo maisha yetu. Haya goli 4, goli 5, sisi ndio maisha yetu. Tunapotokea tunashinda goli moja, tunaangalia performance ikoje. Hatuwezi kulaumu ushindi, tunaangalia nini? Performance. Tulikuwa tunazungumza aina ya uchezaji wa Stephane Aziz Ki, mechi mbili, mechi tatu nyuma, mimi binafsi zilikuwa hainiridhishi. Tumeona wachezaji wengine michezo ya nyuma kwa pengine vya wafanyaji hawaridhishi, lakini mchezo dhidi ya Pamba wameonyesha matumaini yao, wameonyesha uhitaji wao. Yote kwa yote tunasema mchezo wa tarehe 19 tunakwenda kushinda mchezo huu.
Mchezo umekupa matumaini kuelekea tarehe 19 ukilinganisha na wapinzani wako. Daraja unalionaje kati ya Simba na Young Africans? Simba ambayo kwa mchezo uliokwisha wametoka kupata sare tena ya goli 2-2, sio sare ya bila bila au sare ya goli 1-1, 2-2.
Binafsi Simba amepoteza spirit kwenye mchezo ule. Na mimi naweza nikasema kwa upande wa Simba, mechi walizocheza wametumia nguvu kubwa sana. Hususan mechi ya Dodoma Jiji. Walitaka kila aina, kila uchezeshaji ili wafanyaji wapate matokeo, na walipata matokeo dhidi ya nini? Ya Dodoma Jiji. Zile nguvu walizotumia imepelekea mchezo wa juzi kucheza tempo ya chini, kucheza chini ya kiwango. Kuna watu walikuwa wananiuliza yuko wapi Debora? Sasa nawajibu, Debora alikuwepo, lakini Debora mchezo wa juzi dhidi ya nani, ya Coastal Union hakucheza kwenye performance yake, na hii imepelekea Simba mpaka kufanyaje? Kupoteza mchezo. Kupoteza kwa maana yake nini? Kutoa sare ya nani, ya kufungana goli 2-2. Niliwahi kuzungumza kupitia media fulani nikasema kama ikimpendeza Engineer Hersi ahakikishe anafanyaje, anamsajili Debora Fernandes Mavambo. Watu hawakupenda wengi, lakini naamini kwenye mchezo wa Simba dhidi ya Coastal Union watu wengi wamenielewa. Kitendo cha Debora Fernandes kuwa chini ya kiwango kimepelekea Simba kufanyaje? Kupata suluhu. Hii inapelekea mwanzoni mwaka 2000 kuna mchezaji alikuwa anaitwa Luis Figo, yuko pale Nou Camp. Kiwango bora kweli kweli, ilikuwa kila akikutana na Madrid anawasumbua. Mwisho wa siku Florentino Perez akaona isiwe kesi. Nini niifanye Barcelona? Moja ni kumfunga, lakini pili ni kuhakikisha ninamchukua nani? Luis Figo. Luis Figo akaja Santiago, mambo yakaenda. Msimu uliofuata wakaenda kuchukua CAF Champion nani, wakaenda kuchukua UEFA Champions League. Na mimi nikaona kwa sababu Marin Fadlu ameitengeneza Simba kuwa muhimili wake mkuu ni nani? Ni Debora Fernandes. Simba sisi ni wapinzani wetu. Simba sisi ni watani wetu. Nini kuiangamiza Simba? Moja, tulete wachezaji waliokuwa bora zaidi ya wale wanaomiliki Simba. Lakini pili, kama tukishindwa huko, tuhakikishe wale wachezaji ambao wanakuwa ni muhimili wa Simba Sport Club tufanyaje? Tuwangoe. Na ndio maana nikamwomba Engineer Hersi kama ikimpendeza aende akamchukue Debora Fernandes Mavambo. Kama ikifanyaje? Ikimpendeza. Watu waliataki, watu walitukana. Lakini juzi Debora chini ya kiwango imepelekea Simba kupata nini? Matokeo ya suluhu kwa suluhu nani? Sare ya 2-2. Hapo inapelekea kwamba Debora ni mchezaji mzuri. Hapo inapelekea kwamba Simba matumaini yao makubwa kuwa na nani? Debora Fernandes Mavambo.
Unakiri kwamba Debora ndio engine ya Simba hivi sasa?
Mimi nasema, Simba haiwezi kaenda bila Debora Fernandes. Mimi nasema Simba haiwezi kwenda bila ya Debora Fernandes Mavambo. Na mimi nakwambia kama ikitokea Debora hatocheza mechi ya Simba dhidi ya Yanga, Simba ana uhalakini wa kufungwa goli zaidi ya 6. Ndio ukweli. Si umeona juzi performance ya Debora ovyo kabisa. Ile imepelekea Simba kwenda kutoa sare ya 2-2. Ametoka goli 2-1. Alivyotoka yeye, watu Coast ilikuwa wanakuja kama nyuki namna. Watu wanapiga katikati ya uwanja kama. Ndio mpira. Kwa hiyo mtu anapotoa maoni yake kusema mchezaji yule ni mzuri, kabla ya kupiga makelele, kabla ya kumtukana yule mtu, nenda kafanyia assessment kwa nini amezungumza yale maneno. Nenda kachunguze kwa nini ule jamaa alisema Debora ngolewe ndani ya Simba Sport Club. Kwa sababu nimesema Debora ndo muhimili mkuu wa nani? Wa Simba Sport Club. Na angalia akili za mwalimu wa Simba. Alichogundua baada ya kugundua leo Debora yupo kwenye mchezo, akafanyaje? Akamtoa. Alivyomtoa nini kimepelekea? Coast walitawala mchezo mpaka dakika ya 90. Na bahati nzuri sare ya Simba walioipata imesababishwa na mwamuzi. Dakika 94 Coast wanakwenda kutafuta bao la tatu, mwamuzi anamaliza mpira.
Shule ya sekondari ya wavulana Sullivan Provost iliyoko Kibaha kwa Matias wamefungua dirisha la usajili kwa wanafunzi watakaojiunga kidato cha kwanza mwaka 2025. Interview zinafanyika shuleni kila siku kuanzia saa 3 kamili asubuhi isipokuwa siku ya Jumapili. Fomu za kujiandikisha zinapatikana Msimbazi Center na shuleni kwa gharama ya shilingi 20,000 tu. Masomo ya Preform 1 yataanza tarehe 1 mwezi wa 10 2024 mpaka tarehe 30 mwezi wa 11 2024 kwa gharama za shilingi 300,000 kwa kipindi chote cha miezi miwili, pamoja na masomo mengine: somo la muziki, lugha ya Kichina, mpira wa miguu, mpira wa kikapu na mpira wa wavu yatafundishwa bure bila malipo ya ziada. Kwa maelezo zaidi tupigie kwenye namba 0754 210 812 au 0715 210 812 au tutembelee kwenye social media zetu at Sullivan Provost Schools. Sullivan Provost Boys Secondary School ni zaidi ya shule.